Bila tochi GIZANI hauwezi pita, sana maji ya bahari kwa ugoko hauwezi pima. Jua kesho yako ipo GIZANI, ndo maana huioni, ndo maana tokifosi haiwezekani, Mola ndo anejua. Usikate tamaa, japo hata kwa kupapasa, pambana uvuke GIZANI, GIZANI, GIZANI. Asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru.
Kijana, kila siku asubuhi, siku za shule, na kuona hapa chini ya kengele. Nataka nijue we ni nani na kwa nini unakuwa hapa? Haya, niambie. Toka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka leo Ijumaa, na kuona unakuja unakaa hapa unavuta bange, ikiwa unajua kabisa hili ni eneo la shule na hivi vitu unavyovitumia ni hatari kwa afya yako pamoja na serikali. Mimi nimekufuata tu hapa kiurafiki, lakini nilikuwa na uwezo kabisa wa kukuitia polisi. Sasa nataka uniambie una matatizo gani, kwa sababu unakuja hapa unakaa unavuta hizo bange ukiwa hapo kwenye hali ya huzuni. Unaweza ukaniambia shida ni nini?
Ah, habari yako dada yangu.
Salama za kwako. He, mbona niangalia sana? Mimi najua umenisimamisha kuna unataka kununua miogo.
Samahani dada yangu, naomba nikuulize. Unaitwa nani?
He, jina tena. Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye kijiji hichi sasa hivi watu hawafanyi biashara mpaka tuulizane majina?
Nina maana kubwa sana kukuuliza hivyo. Hivyo naomba unijibu, unaitwa nani?
Makubwa. Naitwa Zari.
Okay, nashukuru sana kukufahamu. Labda nikuulize tena kabla hatujaenda katika mambo mengine ya kibiashara. Unaishi na nani?
Uf. Mm. He? Kwani wewe kaka vipi? Mara nimetoka hapa na kutangazia biashara unaniangalia usoni tu, mara uniulize unaitwa nani, mara sasa hivi tena unataka kujua nyumbani naishi na nani? Naishi kwangu na nimeolewa. Haya.
Ah, natambua ila nafsi yangu ishasema kwa lolote litokee. Samahani, unaitwa nani?
Ho, mimi naitwa Madam Maina, ni mwalimu wa shule hii.
Asante sana kwa kujua jina lako. Mimi jina langu naitwa Ali Saidi almaarufu Zungu Kila. Naomba nikujibu maswali yako ulioniuliza awali. Kwa nini nimekaa hapa na kwa nini nimeshika bange? Kiukweli natamani niwe mmoja wa wanafunzi katika shule hii, ila baba yangu hapendi mimi nisome, na naumia sana anaponiambia mimi nisome. Napitia magumu sana pale ninapogundua wenye umri kama wa kwangu sasa hivi hapo darasani, na naumia. Baba yangu mimi aliniachisha shule kwa kuamini yeye elimu haina faida kwetu, na kuniambia nifuatilie kilimo ndo cha msingi kwenye maisha yetu. Na hiki ulichokiona nimekishika ndo zao ninalolima mimi na babangu, na hiki ndo kilimpeleka babangu jela.
Basi nilikuwa naomba unipeleke nikaonane na mme wako kama hautojali.
Yaani haki ya Mungu leo nimevaba. Kwa mme wangu tena. Niache kuuza biashara yangu ambayo inaniingizia kipato nikuchukue wewe nikupeleke kwa mume wangu. Unanilisha?
Nataka nikazungumze na mme wako. Hivyo ingekuwa bora zaidi ukaweza kunipeleka ili niweze kuzungumza naye. Huenda pengine ukafikiria kwamba nakutoa katika mzunguko wako wa kibiashara. Lakini labda nikuulize, kipande cha muhogo unauza shilingi ngapi?
100.
Basi kama utanipeleka kwa mume wako ili niweze kuonana naye, nitanunua miogo yenye thamani ya shilingi 1000, yani nitanunua vipande 10 vya miogo ili usiwe umefanya kazi ya bure. Kwa hiyo mimi nitakuungisha katika biashara yako, ila nipeleke kwa mume wako.
Vipande 10 vya miogo. Una uhakika? Twende.
Na mimi nachoona hii haina faida kwangu.
Na ndio maana nimekuja hapa shule mwalimu. Nakuomba nisaidie. Nakuomba, nahitaji kusoma.
Pole sana kwa aliyokutokea. Mimi naahidi kukusaidia. Ila mimi ni mwalimu mdogo sana katika shule hii. Nitajaribu kuongea na mwalimu mkuu kama kutakuwa kuna uwezekano utakuwa miongoni kati ya wanafunzi waliokopo hapa. Ila kwa sharti moja tu, achana na hicho unachokitumia.
Sawa mwalimu, nitaacha. Lakini siwezi nikaacha kwa haraka haraka, maana hiki kilevi nimekianza muda sana. Kadri muda unapoenda nitajitahidi mdogo mdogo, nitaacha tu mwalimu.
Usitawale akili yako kwa mawazo yasiyo na faida. Mimi naamini unaweza ukaacha. Wewe nenda nyumbani, kesho njoo muda kama huu. Nadhani nitakuwa nishapata majibu kutoka kwa mwalimu mkuu juu ya maombi nitakayoyapeleka.
Asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru. Kwa nini nililetwa chini ya jua? Mbona nimeachwa gizani?
Oa, nimepata koli mwanangu leo, yani mwanangu hapo mnada miogo hapo leo koli koli, alafu nasikia tenga la miogo limepanda bei kinoma. Sasa mpaka sasa hivi ujue mbengele mbengele unaleta wewe ujue. Kwa sababu kule kati nishapeleka ngoka wale madogo wa kuchimba, nishapeleka washachimba na washapakia kwenye tenga. Yani mchai wewe utume hivyo viduso au kama ukanyagie, mimi nakusikilizia wewe mtaani kwangu. Tukanyagie mpaka kule, tukapakie ile miogo tuipeleke mnadani tupige mshindo babu. Mimi nipo kinyonge ujue. Kila kitu kiko baridi, unafeli wapi wewe mzee baba?
Kaka, mume wangu mwenyewe hapo.
Oya, sa baridi basi mimi nakusikilizia basi hapo. Ah, fresh. Oya vipi?
Safi, habari yako ndugu yangu?
Taala tudua nini?
Samahani, nimekuja hapa na mazungumzo na wewe. Hivyo naomba kama hutojali tuweze kusogea kwa pembeni ili kusudi tuweze kuzungumza.
Au sio? Baridi.
Kwanza ndugu yangu, samahani sana kwa kutumia muda wako kuja kunisikiliza.
Oya sikia. Mashauzi mwachie isha bwana. Hebu twende kwenye pointi. Mimi usiongee na mimi kama upo na demu wako bwana. Twende kwenye pointi.
Kikubwa kilichonileta hapa ni juu ya lile linaloenda kutokea katika familia yako muda si mrefu. Hivyo una haja ya kujiandaa. Muda si mrefu hapo kutafungwa turubai na watu watalia, watu wazima na watoto. Na siku zote wanasema ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. Hivyo kuna jambo litatokea. Hii siku ya leo mke wako hatoimaliza, atafariki.
Nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Na mimi yule kijana nilikuwa namuona, nilijua ni saidia fundi wa hawa wajenzi wetu hapa nyuma wanaotengeneza vyoo. Kumbe ni kijana anahitaji elimu. Basi katika hilo ondoa shaka. Katika hilo ondoa shaka na usiwe na wasiwasi kabisa.
Asante mwalimu, nashukuru sana. Yaani nashukuru sana. Tumsaidie, bado mdogo yule, anahitaji elimu.
Okay, basi katika hilo kuwa huru, kuwa free. Na kingine mwalimu Maina, vitu unavyoniletea wewe navielewa na navisapoti. Ila cha kwangu ukisapoti, ukielewi wala hutaki kukisikiliza. Kwa nini?
Sikiliza mwalimu mkuu, tupo hapa kwa ajili ya kuelimisha jamii, kuwapa elimu watoto ili na wao wapate kuongeza uelewa kwenye vichwa vyao. Haya mambo mengine achana nayo.
Sasa jamii tunasaidia. Sio wanafunzi tunawasomesha, tunawafundisha, wanafunzi wanapasi mkoani huko, wilayani huko wanatusifia. Sasa unataka tusaidieje jamii? Tukafagie katika mijengo ya jela, mwe wanapolala wafungwa tukafagie.
Mke wangu. Oya, mbona sikuelewi wewe?
Ninachokiongea nakiongea nikiwa na akili zangu. Ndio maana nimekuja kukuandaa ili hata wewe usije ukaona kwamba mbona imetokea ghafla. Sijajua ni muda gani, yani namaanisha ni saa ngapi, lakini leo mke wako atafariki na kazia. Una haja ya kuandaa maturubai.
Sikia nikwambie. Habari zako za uchizi uchizi, yani unaonekana kama umedata, usiniletee mimi. Oya, mimi mwenyewe mweu kinoma. Si umenielewa vizuri? Sasa kama ulizunguka kwa hao washamba washamba, hapa kwangu uje umeakanyaga. Mimi ndo mzee wa magudi na lee, mzee wa sambamba na mida. Nitakuharibu sasa hivi.
Tena wewe sikupigi panchi nzito, sikutoboi toboi na bisibisi, au sio bwana? Wewe utaumia kwa mapepe tu.
Usifike huko, kwa sababu sikuja hapa kishari, ila nilikuja kukuletea hii taarifa. Kwa vile hujaipokea vizuri na umenifukuza katika mji wako, sawa, nashukuru sana.
Chekecha.
Kaka, mbona sikuelewi? Uliniambia utanunua miogo yenye thamani ya shilingi 1000 mara tu baada ya kukuleta kwa mume wangu. Sasa nimekuleta hapa afu unaondoka bila hata kununua miogo yenyewe vipi?
Sawa. Sina shida na miogo, lakini nimekupa hiyo pesa kwa sababu nilikuahidi kwamba nitanunua miogo inayolingana na thamani ya hiyo pesa. Samahani sana kwa kukusumbua. Samahani sana kwa kukusumbua.
Maina, wewe mtu mzima, nisaidie mtu mzima mwenzio naazilika.
Sawa mwalimu, nimekuelewa.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Nataka na mimi nitoe shukrani zangu. Nashukuru kwa kunielewa. Ila katika hilo jibu hilo usilicheleweshe. Hapa hapa la moto. Wenyewe wanasemaje? Mchuzi wa mbwa unywe wa moto. Yaani ukipoa au nyweki. Au nyweki. Sawa, nakutakia kazi njema.
Asante mwalimu, na kwako pia.
Asante. Jamani. Mie upe upe. Nasikia kama nawasha kwenye kiuno kinachanyata.
Kwani vipi?
Achana naye mshamba huyo, kaja kutuchulia tu hapa. Umemtoa wapi huyu miausho huyu?
Mimi nilikutana naye huko kwenye biashara zangu. Akaniambia nimlete kwa mume wangu, atanunua miogo ya 1000. Mimi nikaona nimlete, nikajua labda mna issue zenu.
Ananitia kule, anaenda kuniambia habari ambazo simuelewi kabisa. Eti ananiambia tutakuta turubai hapa.
Turubai, turubai la nini?
Eti ananiambia wewe leo utakufa.
He, takufa? Kumbe kaka kichaa, ningejua nisingemleta kabisa yani.
Yaani mwenyewe sijamuelewa kabisa. Alafu siku nyingine kumbe kwa staili kama hii, wewe utaniletea ugeni hapa afu mimi utakuja niishe kishamba shamba hapa. Alafu mwisho wa picha nikauponze jela huko.
Mimi sikujua, nikajua kuna issue zenu tu za hela, nikuletee mume wangu. Mimi sijajua hata kama na mengine. Kumbe
Siku nyingine uanze kunipigia simu nipangilie ndombolo ya solo, kuna nyonzo mvule, nyonzo mvule kama hizo okay, nakwambia oya oda. Kama cheche kagile nakwambia oya ni ayusho. Nipe kwa kitaulo basi.
Taulo? Kitaulo ni kitaulo gani?
Afu mke wangu kila siku unaishi na mimi, tumekaa muda mrefu, ushanizoea kauli zangu, afu dakika za mwisho bado unaniletea mapicha picha tu. Nipe robuku nikaishi nalo.
Unajua ukanistua, nikawa nashangaa kitaulo hicho kitaulo gani unachokitaka mume wangu?
Wenga mwapendo. Wenwa wawene. Maina. Maina Masudi. Nimekwenda kwa mganga mie kwa ajili ya kukukaanga, lakini kukukaanga kwenyewe nataka uwe unakuja hapa nyumbani kutwa mara tatu kama dozi ya malaria. Sio ninapokuambia njoo nyumbani mara sijui mimi watoto kule prepo, sijui nafundisha homework, mimi ndo madamu mwalimu mpya wa shule ile, nataka nioneshe ubora wangu wa kufundisha. Alafu mimi nakosa muda wa mapenzi. Mpaka imefikia kipindi tunagombana. Tumechukiana. Sasa nataka urudi, Maina nataka urudi, nikisema tu oya we njoo nyumbani kwangu unakuja kama dozi ya malaria kutwa mara tatu. Hakuna kuniambia sio nafundisha wanafunzi si kitu gani, nikikwambia njoo basi uje. Na ndio maana nakukaanga. Niko hapa leo nakukaanga Maina kwa sababu ya kunisikiliza mimi hapa bwana wako. Mimi nakupenda sana.
Asante sana.
Afu mbona kwa nini unapenda maneno ya kiuni? Hivi unajua mimi naona aibu mtaani kote huko. Watu wote wananisema miti umeolewa na muuni, umeolewa na muuni vipi?
Ngombe kitu. Hayo maneno utata kwenye kanga yapo. Usisikilize maneno ya watu ujue.
Ila mimi buku siwezi kukupa kwa kweli.
Sasa umemuuzia nini?
Sijamuuzia kitu sawa, lakini ule muda ambao alionitoa kule mpaka kuja huku si nilikuwa pengine nishauza tatu karibia miogo 20.
Baridi, sema nini sasa? Wewe nenda kasebenze miogo yako.
Hapa mimi namsikilizia mwanangu Madula hapa nitokee hapa, nishaongea na washikaji, nishawatia ngoka kule shambani kwake, washachimbua miogo, yani namsikilizia Madula niibukie hapa, tuingie huko tukatoe miogo tupeleke mnadani. Kwa kama vipi wewe usizinde sana uje kutoa dongo la kwenda hapa.
Wewe kwa ukijiona kama kawaida mume wangu vipi?
Ushaanza mke wangu.
Sasa nimeanza nini tena mume wangu?
Yaani wewe unataka kuliwe kwa mwali tu. Kwa kungwi kusiliwe au sio? Nimekupangilia habari za kitaulo iko kibuku niachie mimi niishi nacho. Mapicha picha kibao. Nakwambia habari za mimi nataka niingie kati nichukue mzigo nipeleke miogo kwenye mnada, unaanza kuniletea habari za wewe vijola sio nini wakati mwenyewe unajua nyumba hapa hata tofali hatujatia.
Sasa si mume wangu, mimi si mke wako.
Au si?
Nisipokula hela za kwako akale nani?
Yaani umeamua kutumia uchawi kunifanya mimi niwezezeta. Nimetoka kuongea na rafiki yako. Sawa Chendu, mimi nimekuelewa. Na mimi sio kama simpendi Chumvi, mimi nampenda sana tu. Tatizo la Chumvi, yeye anasahau kabisa kama mimi kwenye kijiji nimekuja kufundisha. Anataka muda wote mimi nidili na yeye na jambo ambalo haliwezekani Chendu. Ila mimi nitafanyia kazi ushauri wako. Nitajua nadili naye vipi. Muhimu tu mimi nataka azingatie, ajue kwamba mimi kimenileta hapa kitu kimoja, hiki chengine kimetokea tu.
Basi sawa, kama umeuelewa ushauri wangu, na nitashukuru sana kama utaufanyia kazi, kwa sababu muda mwingi sana Chumvi anakosa amani. Yaani ni mtu ambaye kila wakati ukimwona yuko mnyonge. Anapokuwa yeye hayuko sawa, basi hata mimi pia nakuwa sipo sawa hivyo hivyo. Nitafurahi kama utafanyia kazi.
Anyway, haina shida. Mimi nikitoka hapa nitaenda nyumbani kwake. Nitaenda kumpa mikakati yangu. Kama atanielewa basi tunaishi. Nachotaka mimi tu ajue muda wa kazi na muda wa mapenzi.
Sasa acha nifike nyumbani.
Sasa Maina, kama umetoka kuongea na rafiki yangu na msimamo wako ulikuwa uje unisamee kwa yale yote yaliyotokea hapo nyuma, na utambue kitu kimoja tu, hata haya nayoyafanya mimi pia haya sio kama kusudio langu, ila tu kutaka kuboresha mapenzi yetu, kwa sababu mwenzangu nakukuta uko bize muda wote, oh, nafundisha wanafunzi. Mimi hiyo hali sio kama naipenda kweli. Wewe mwenzangu ni mwalimu, mimi ni mwanakijiji tena mkulima, lakini mapenzi hayazingatii hicho Maina. Wewe baki na elimu yako, mimi ni mkulima, lakini onesha mapenzi ya dhati kwangu. Umeelewa eh? Chuchuchu eh?
Unajua fika, nipo kwenye hiki kijiji kwa ajili ya kuelimisha jamii, hususan wanafunzi. Lakini wewe uelewi hilo. Unataka muda wote tu kwenye mapenzi, na kitu ambacho hakiwezekani. Mimi serikali imeniamini na imenituma nije kuelimisha jamii. Unataka nidili na wewe? Serikali nitaieleza nini? Nimetoka kuongea na rafiki yako kama nilivyokuambia, na nimeamua nije hapa ili tusuluhishe, tupeane mikakati, tunaishi vipi kwenye mapenzi yetu, natumia muda gani kuwa na wewe, natumia muda gani kuelimisha jamii. Lakini wewe hutaki hilo. Nakuja hapa unafanya mambo ya kishirikina, na unajua kabisa mimi ni msomi. Mimi na vitu vya kishirikina ni vitu viwili tofauti.
Hata mimi mwenyewe mambo ya kishirikina ni vitu viwili tofauti, imenitokea tu hii.
Siwezi Chumvi, nilikuja ili nikusamee, lakini kwa hayo hapana, siwezi.
Kwa nini Maina? Hey, yule ana yeye. Mganga kaniogopea hii. Kwa nini mimi nafanyia yeye dawa aje nyumbani, alafu yeye ameniona wakati sijamaliza tiba? Mganga anarudisha hela yangu kwa kiabuku. Aje anarudisha. Aya. Yaani mganga mimi nakosa bado naungua, unalipa hela yangu.
Nakushukuru sana Mungu wangu kwa kusababisha leo kutoka jela, japokuwa kwa msamaha wa rais, ila nakuomba sana unipe nguvu katika kazi ambayo unaoifanya ya kilimo cha bange, kwani mimi siwezi kuacha kilimo cha bange. Naamini kabisa mkono wangu huu utahusika moja kwa moja kushika jembe na kulima bange. Kwa hiyo naomba unipe nguvu ili mradi nifikie malengo yangu. Naamini kazi hii ndio itanitoa kimaisha. Na kuomba sana unijalie nisiwe mwenye kukamatwa tena Amin.
Najaribu kutumia hisia zangu, kipofu shapokonywa magongo. Oh, gizani eti bila tochi gizani hawezi pita sana, maji ya bahari kwa ugoko hawezi pima. Jua kesho yako ipo gizani, ndo maana huioni, ndo maana tokifosi haiwezekani. Mola ndo anejua. Usikate tamaa, japo hata kwa kupapasa, pambana uvuke gizani, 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 gizani. Asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru.